Tunaanzia huko mkoani Geita. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amewataka viongozi wa mkoa kuacha upotoshaji juu ya mpango wa kuundwa kwa mkoa mpya wa Chato na badala yake wawe wa kweli na kutoa fursa ya taratibu za kisheria ya kuzingatiwa. Martine Shigela amesema hayo mbele ya ujumbe wa kamati ya maendeleo ya mkoa RSS na kueleza kuwa baadhi ya wilaya na mikoa jirani hawajaonyesha nia ya kuhamia Chato, hivyo ni vizuri mchakato uachwe uendelee. Akiendelea kuongea amesema kikwazo kikubwa kinachoonekana ni baadhi ya wilaya ikiwemo Biharamulo, Nyakanazi, Kakonko ambazo waliombwa kuunda mkoa mpya wa Chato kutokuwa tayari kuunda mkoa mpya. TAMISEMI walipoandika barua kwamba tumepokea maoni ya kufuata mkoa mpya wa kurudishiwa, kwamba sisi hatupo tayari kwa maeneo yetu kuanzisha mkoa mpya. Kwa mantiki hiyo, maana yake yale maombi yetu yamekataliwa. RC Shigela amesema mfano mkoa wa Tanga wenye halmashauri 11, majimbo 12, tarafa 37 na kata 245, wakati Geita ikiwa na halmashauri 6, majimbo 7 na kata 125. Hali inaonyesha hakuna haraka ya kuunda mkoa mpya. Kinachotokana na kuambiwa viongozi wenzangu tusijenge matumaini ambayo kama muda wake haujafika, lazima wananchi wetu waelewe kwamba ili swala muda wake haujafika. Ni taarifa kutoka huko mkoani Geita. Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amewataka viongozi wa mkoa huo kuacha upotoshaji juu ya mpango ya kuundwa kwa mkoa mpya wa Chato na badala yake wawe wa kweli na kutoa fursa ya taratibu za kisheria ya kuzingatiwa. Na taarifa kutoka huko jijini Arusha, kijana mwenye umri wa miaka 32 Nelson Moleli, mkazi wa Sanawari, Arumeru mkoani Arusha, amefariki dunia baada ya kuchapwa fimbo 70 za Kimasai na wanaodaiwa kwa ndugu zake wakishirikiana na watu wengine kwa utovu wa nidhamu, ikiwemo kumtukana mama yake mzazi. Mama marehemu alijitambulisha kwa jina la Janet Kimaliwa, alisema kijana huyo alitukana tarehe 1 mwaka 2023 na kuchukuliwa na ndugu zake kwenda kumchapa mafichoni. Serikali nisaidie kwa hilo, na walionipa fimbo 280 na kumwagia asidi na kumvunja mbavu mtoto wangu amefariki kwa uchungu sana. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Luyango amethibitisha tukio hilo na kusema wanaendelea na uchunguzi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ni taarifa kutoka kwa jijini Arusha. Hatimaye kijana mwenye umri wa miaka 32 Nelson Moleli, mkazi wa Sanawari, Arumeru mkoani Arusha, amefariki dunia baada ya kuchapwa fimbo 70 za Kimasai na wanadaiwa kuwa ndugu zake wakishirikiana na watu wengine kwa utovu wa nidhamu, akiwemo kumtukana mama yake mzazi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.